Bwana Yesu asifiwe, haleluya, na kusalimia katika jina la Yesu. Shalom shalom, mtu wa Mungu. Na leo ni tarehe 29 ya mwezi wa tatu, ni mwezi ambao na ni tarehe ambayo ni ya mwisho kabisa ya mwezi huu hapa wa tatu mwaka wa 2020. Lakini ibada leo ilikuwa ni ibada nzuri sana, tumebarikiwa kwa vitu vingi sana. Mimi naitwa Rosie Zefania Zakaria, nikukaribishe sana na hapa nahitaji kuongea na wageni wetu ambao wametufikia kwa siku ya leo. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima dada.
Nzuri, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Sadok Nikodem, natokea Nzega, mkoa wa Tabora.
Ndio, kutoka Nzega. Ni mara ya kwanza kufika hapa ama ni mara yako ya ngapi kufika hapa?
Yaani mara yangu ya kwanza.
Sawa, kwa mara yako ya kwanza ibada zetu hapa FPCT Shalom Temple umezionaje?
Kwanza nimefurahishwa kitu cha kwanza na praise team. Kwanza wameimba vizuri, wamenibariki na ibada imekuwa nzuri sana, nimebarikiwa.
Ndio, na vipi kuhusiana na mahubiri ya siku ya leo, neno la Mungu kwa siku ya leo limekugusa kiasi gani?
Limenigusa kwa kiasi kikubwa sana, maana ni mara ya pili kukutana na huyu mchungaji. Mara ya kwanza alifika kanisani kwetu sisi.
Ndio, ubarikiwe sana na karibu tena na siku nyingine.
Amina, asante, nashukuru.
Amina sana. Mtazamaji wa Shalom TV, umepata kumsikiliza kaka kutoka Nzega pale, amejifunza mengi sana na amebarikiwa na praise team kwa siku ya leo hapa. Lakini tuna wageni wengine pia, tuna kaka hapa hivi. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina dada.
Unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Arbogasti, natokea wilayani Biharamulo mkoani Kagera.
Ndio. Na kwa mara yako ya kwanza ama ni mara ngapi umeshawahi kufika mahali hapa?
Mimi ni mara yangu ya kwanza kufika mahali hapa.
Ndio, mara yako ya kwanza, kitu gani ambacho kimekufurahisha sana kwa siku ya leo hapa FPCT Shalom Temple?
Hapa kuna vitu vingi sana ambavyo vimenifurahisha katika siku ya leo. Kwanza hata kwa upande wa mapokezi kwa ajili ya wageni. Kwa kweli hiki ni kitendo kizuri sana na kimenifurahisha, na pia hata mahubiri ni mahubiri ambayo yamenitoa katika sehemu moja kunipeleka katika sehemu nyingine. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo nimejifunza katika ibada ya leo na nimebarikiwa sana.
Ndio, itakuwa ni mara yako ya kwanza na ya mwisho ama unatuahidi siku nyingine tena utarudi hapa kwetu?
Mimi hapa nitakuwepo, nitakuwa pamoja nanyi kwa muda ambao nitakuwa hapa Kahama, lakini nitakuwa pamoja na ninyi.
Amina, ubarikiwe sana na nikutakie Jumapili njema.
Asante sana.
Amina, tumemsikiliza kaka kutoka Nzega na kaka pia kutoka Kagera kule Biharamulo. Lakini bado tuna wageni wengi wengi sana mahali hapa hivi. Lakini nikazungumze na dada pia ambaye ni mgeni wetu kwa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Unaitwa dada nani?
Violet Arnold.
Dada Violet, kwanza umependeza sana.
Asante.
Sawa, ni mgeni wetu wa hapa hivi kwa siku ya leo. Ni mara yako ya kwanza ama una mara ngapi umeshawahi kufika hapa?
Nilikuwa nasalia hapa, baadaye nikawa nimeenda Bukoba kijijini. Sasa hivi tena nimerudi, nimeona niendelee kuabudu pamoja na nyie.
Ndio, ulikuwa unasalia hapa hivi kwa enzi hizo zamani na sasa hivi. Kitu gani kimebadilika? Unaona kuna mabadiliko gani FPCT Shalom Temple?
Nimekuta kabisa pamebadilika. Kwanza kanisa imependeza sana, imevutia. Hata waimbaji yani nimekuta yani kuna mabadiliko sana, mvuto kwa sana, nimependa sana.
Ndio, unatukimbia tena ama?
Si wakimbii, niko hapa hapa.
Ndio, karibu sana na ubarikiwe sana Veronica.
Asante.
Amina, tumemsikiliza dada Veronica pia ametueleza alikuwa hapa kwa muda, lakini kuna vitu vingi sana vimebadilika hapa FPCT Shalom Temple, na pia na wewe pia nakukaribisha uweze kufika hapa kwani kuna mambo mengi sana na mazuri pia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Heshima yako.
Amina dada.
Sawa, unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Edward Msipi, natokea hapa hapa Nyihogo na nimeokokea maeneo ya Masumbwe. Nampenda Mungu kwa kweli, nimeamua nimrudie Mungu.
Ndio, asante sana na ni jambo zuri sana kumrudia Mungu.
Ndio.
Na kwa hapa FPCT Shalom Temple, vitu gani umebarikiwa navyo kwa siku ya leo?
Na mengi mengi niliona yamenivutia, hususan mafundisho ya mchungaji. Nimeyapenda kiujumla.
Ndio, tofauti na mafundisho pia kuna kitu gani tena kingine kimekuvutia?
Mazingira tu peke yake. Japo ni muda mrefu na nasikia niko jirani hapa, mziki unapigwa, unafanyeje, maombi, niko ndani. Nimeamua na mimi kwa japo niliokokea huko, nimeamua na mimi nije nifuate hapa.
Kwa hiyo tutakuwa wote.
Nije tutakuwa wote siku zote, asante.
Karibu sana. Shalom shalom.
Shalom, Amina.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Petronia, natokea hapo Nyihogo Mlimani.
Ndio, mkazi wa hapa hapa Nyihogo na ni mgeni hapa hivi na unaishi hapa hapa Nyihogo.
Mimi ni mgeni, naishi Nyihogo ila nyumbani natokea Kigoma, kijiji cha Kabale.
Okay, sawa. Kitu gani kilichokuwa kinakufanya unaishi Nyihogo, kanisa liko hapa lakini leo ndo umefika na tofauti na siku zingine?
Kwa kweli nilikuwa hapo Nyihogo, lakini hili kanisa nilikuwa bado sijajua liko sehemu gani. Kwa sana huko nyumbani nilikuwa nasali kanisa hili hili FPCT.
Ndio.
Kwa hiyo juzi juzi ndo nimelijua hili kanisa, ndo leo nikasema nije kuabudia hapa.
Ndio, karibu sana na natumaini tutakuwa wote. Ndio, karibu sana.
Asante.
Amina. Lakini shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa na sisi kuitazama hii hapa. Mimi naitwa Rose Zefania Zakaria. Nikutakie Jumapili njema na niseme shukrani sana kwa uongozi mzima wa FPCT Shalom Temple. Pia shukrani sana kwa crew nzima ya media na nikutakie Jumapili njema. Bye.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.